Habari mbalimbali. Usikose kufuatilia habari zetu kupitia YouTube Habari Mbeya.
Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limethibitisha kupatikana kwa ndugu Mdude Mpaluke Nyagali. Mdude Nyagali alimaarufu Mdude Chadema, ambaye ni kada maarufu wa chama cha Chadema, amepatikana eneo la Inyala, Mbeya vijijini, baada ya kudaiwa kutekwa na watu wasiojulikana.
Mnamo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka huu majira kati ya saa 1 na saa 2 usiku huko maeneo ya Vwawa yaliyoko wilayani Mbozi kwa Songwe, mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Mdude Mpaluke Nyagali mwenye umri wa miaka 31, kabila lake Mwera, anadai alichukuliwa na watu ambao hakuweza kuwatambua na kupelekwa mahali pasipojulikana. Taarifa zilifikishwa polisi mkoani Songwe na actually maeneo yote na mkoani Mbeya pia tulipata taarifa kwamba kuna mtu ambaye haonekani kule Songwe, na ufuatiliaji ulianza mara moja. Jeshi la polisi walianza ufuatiliaji mara moja kufuatilia kutokuonekana kwa bwana Mdude. Mnamo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 3 jana huko eneo la Inyala lililoko katika kijiji cha Mwakwenje alionekana mtu anaomba msaada. Ndipo mwendesha bodaboda bwana mmoja anayejulikana kwa jina la Emmanuel Kanamgonda pamoja na Ayubu Wilson walimchukua huyu bwana Mdude na kumpeleka kwa viongozi wa kijiji kile, viongozi wa serikali ya kijiji. Baadaye Mdude alichukuliwa pale walipomfikisha kwenye uongozi wa serikali ya kijiji, alitambulisha kwamba mimi naitwa Mdude, ni wa Chadema, na akaomba wajulishwe viongozi wake kwamba yuko maeneo yale. Viongozi wa serikali ya kijiji kile walimchukua bwana Mdude huyo na kumpitisha kituo cha polisi kati, alafu baadaye akapelekwa hospitali ya rufaa kwa ajili ya kwenda kupata vipimo zaidi na uchunguzi zaidi. Mimi mwenyewe kama kamanda wa polisi Mbeya nimefika hospitali ya rufaa, nimemuona Mdude Mpaluke Nyagali yuko amelazwa pale hospitali. Nikamuuliza kilichojiri. Actually hajaeleza, anasema hajui. Yeye akiwa anatoka ofisini tu alichukuliwa na watu ambao hakuwatambua. Baadaye katika kurupushani alipoteza fahamu na alipata msaada wa kuokolewa maeneo ya Inyala, akajikuta yuko amepelekwa hospitali ya rufaa Mbeya. Ni wasii wa Tanzania wote wavute subira, kwa sababu uchunguzi wa shauri hili bado unaendelea. Jeshi la polisi liko mtaani kwa ajili ya kukusanya ushahidi wote. Tutatoa taarifa kamili, na actually kwa kuwa tukio hili lilitokea mkoa wa Songwe, taarifa kamili itatolewa na kamanda wa Songwe kuhusiana na hili tukio. Lakini kifupi niseme tu, Mdude yuko salama, bwana Mdude Mpaluke Nyagali yuko salama na yuko hospitalini. Uchunguzi na huduma nyingine za madaktari zinaendelea. Tutapata taarifa kamili kilicho. Kwa hiyo nilitaka tu ili wafikie Tanzania waweze. Mimi nataka niseme Mdude Mpaluke Nyagali hali yake nzuri, anajitambua vizuri. Nimeongea naye asubuhi, sema tunachotaka kufuatilia ni kwamba nani walifanya kitendo hicho, na tunaamini kabisa kwamba itajulikana ni kitu gani. Aidha uchunguzi tunasema haujakamilika kwa sababu hatuwezi kujua. Nimemuuliza akaniambia kazi yake ni siasa, ndio shughuli zake. Lakini sisi hatutaki kuingia kwenye siasa wala hatutaki kuingia kwenye, nataka tuchunguze kuanzia mwanzo. Alipotoka kule Mbozi mpaka akaja akafika akakutwa Inyala, alikuja na kina nani, ni watu gani waliomleta. Hayo yote yatakuwa revealed kama tutapata ushirikiano wa kutosha, na bado tunaendelea, naamini yote yatakuwa wazi. Ya, nasema nitoe rai. Nimesoma kwenye mtandao wa kijamii mtu mmoja ameposti anasema kituo cha Inyala kina uhusiano na swala la Mdude, lakini kumuuliza hata Mdude mwenyewe anasema wala hakina uhusiano. Kwamba kwenye mtandao wa kijamii wanasema huyu atakuwa ameteswa kituo cha Inyala. Hakuna. Na anayedai kwamba walimteka anasema walikuwa na pistol ndogo, walimpiga na chupa ya bia. Ni wasii wa Tanzania tu, hebu tuwe na subira wakati uchunguzi wa shauri una, tutapata in and out kilichotokea. Lakini tuseme sina uhakika binafsi, na mimi mwenyewe kama kamanda wa Mbeya, kituo cha Inyala kina uhusiano na tukio lililotokea.
Mdude alidaiwa kutekwa Jumamosi wiki iliyopita na watu wasiojulikana ambao walifika ofisini kwake wakiwa na magari mawili yenye rangi nyeupe, kisha kumchukua kwa nguvu na kumuingiza moja ya magari yao na kuondoka naye na kwenda kusikojulikana.
Habari mbalimbali. Usikose kufuatilia habari zetu kupitia YouTube Habari Mbeya.